Mtazamaji wa Global TV, kama unavyoona nyuma yangu ni moshi, ambapo ni ishara kwamba moto umeteketeza vitu, maduka na mwisho wa siku haya mabaki ndo moshi tayari ndo unaishilia hivyo. Hapa ni eneo la Tegeta Nyuki, ni soko hili la Tegeta Nyuki hapa wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, ambapo usiku wa kuamkia leo imetokea hitilafu ambapo ikasababisha mpaka ambacho unakiona hapa nyuma yangu. Mimi naitwa Catherine Kahabi, nyuma ya kamera nikiwa na Juma, ambapo tutazungumza na baadhi ya wamiliki wa maduka haya, watatueleza ilikuwaje mpaka ikatokea scenario hii hapa, lakini pia namna ya kuzungumza na mamlaka husika, nao watuambie walivyochukua hatua, lakini pia je, baada ya uchunguzi nini ambacho kimesababisha moto huu kutokea na kuteketeza maduka ya wakazi ama wafanyabiashara wa eneo hili hapa. Habari baba, unaitwa nani?
Nzuri. Mimi naitwa Mgisha Ibrahim, ni mfanyabiashara katika soko hili la Tegeta Nyuki.
Ehe. Okay. Ulikuwa una duka hapa?
Mimi nina bucha hapa kwenye soko, bucha ambalo na lenyewe limeteketea lote na vifaa vyote vilivyokuwa ndani na nyama zote zimeungua moto.
Pole sana.
Hatuwezi kutoa hata chochote.
Kwa hiyo wewe kawaida huwa unafunga biashara yako muda gani?
Tunafunga biashara sana sana huwa ni saa 1:30, saa 2.
Kwa hiyo mpaka moto unatokea tayari wafanyabiashara karibu wote hapo walikuwa wamefunga maduka.
Wote walikuwa washafunga. Tuna sheria inaturuhusu kwamba tusifunge zaidi ya saa 1:30.
Okay.
Lakini kwa sababu ya biashara watu kufunga kunachelewa kidogo, ikifika kwenye wastani wa saa 2 watu wote wanakuwa wameshaanza kuondoka.
Pole sana.
Asante.
Kwa hiyo nini ambacho kilitokea kwa mujibu wa maelezo ambayo baada ya kusikia biashara zenu zinateketea ukafika?
Kwa kweli mimi nimepigiwa simu, ilikuwa imeshakuwa kwenye saa 6 usiku, wakiwa wananitaarifu kwamba duka masoko lote la Tegeta Nyuki limeungua. Kufika na kufanya uchunguzi ni kwamba moto umeanza huko ndani. Hatukujua kama ni hitilafu ya umeme, lakini kwa sababu ni mazingira ambayo tuna umeme, vifaa vya umeme vinabaki wazi, tunaweza ukawa ni umeme ambao umesababisha matatizo haya na kupelekea maduka yote kuungua.
Umepoteza mali ya jumla ya kiasi gani?
Sina hakika sana, lakini kwa sababu kwenye biashara tunayofanya kuna mafriza, kuna mashine, kuna mizani, kuna vitu vingi ambavyo tunakuwa navyo, viko kwenye wastani wa milioni 15 20 inaweza kufika.
Pole sana.
Asante.
Habari?
Salama mzima.
Mzima. Unaitwa nani?
Naitwa Andrew Daudi.
Wewe ni mfanyabiashara eneo hili?
Ndiyo, mimi ni mfanyabiashara wa eneo hili la nafaka.
Ah, pole sana. Nini ambacho kimetokea?
Asante. Kilichotokea kwa kweli, tulikuwa tumeshafunga biashara, tumeondoka nyumbani kupumzika, tukapigiwa simu na walinzi kwamba kuna tatizo la umeme na ukiwa umetokea kwenye fremu moja ambalo liko jirani na banda hili. Walisikia kishindo. Baada ya hapo kishindo kile kikawa chenye nguvu, kikavunja geti la fremu. Baada ya hapo ndo pote pakalipuka moto.
Na chanzo hamjafahamu ni nini?
Chanzo hatukujua shida ni nini iliyotokea kwenye hilo duka, lakini kilichoonekana ndo hicho kishindo kilichotokea ndani ya duka, kikaja kikavunja geti, hapo hapo moto kalipuka.
Na mlitoa taarifa mapema kwa kikosi cha zimamoto pengine?
Walinzi waliokuwa karibu walijitahidi kutoa taarifa, hata kuwasiliana na watu wa TANESCO, na kwa maelezo ninayoyasikia ni kwamba huyo mwenye duka alikuwa ameshaona shida ambayo ipo kwenye umeme kwenye duka lake, aliwapigia TANESCO lakini hawaweza kuja haraka kabla ya tukio.
Pole sana. Habari?
Salama, habari yako?
Nzuri, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Evod Saferi Rashidi, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Tegeta Pwani.
Pole.
Asante sana.
Nini ambacho kimetokea hapa?
Hapa majira ya saa 5 usiku moto, walinzi wanasema walianza kuona ishara ya moto katika fremu mojawapo. Kwa hiyo baada ya kuona moto huo, basi walichukua hatua ya kupiga simu jeshi letu la zimamoto. Baada ya kupiga huko, basi jeshi wakati linafika mnamo saa 5 na dakika 15 ilikuta moto tayari umeshakuwa mkubwa, maturubai yameshashika katika ili kitengo cha nafaka na matunda, kwa hiyo moto ukawa tayari mkubwa. Kwa hiyo akaendelea kupambana nao mpaka hivi sasa bado tuko nao na wanaendelea kupambana.
Wewe kama mwenyekiti wa mtaa huu ama kiongozi wa mtaa huu, ulipata taarifa muda gani na kama kiongozi ulichukua hatua gani ya haraka?
Baada ya kupata taarifa saa 5 hizo usiku, ulianza kuwaka saa 5 usiku.
Moto ulianza kuwaka saa ngapi? Okay, na wewe ukapata muda huo huo.
Baada kama dakika 25 na nusu nilikuwa nimeshapata information. Kwa hiyo tayari jeshi la polisi lilikuwa limeshafika na viongozi mbalimbali. Kwa hiyo tulikuwa tunapambana na jeshi la polisi mpaka sasa. Na unaona at least tumeweza kuokoa, jitihada hizo zimeweza kusaidia mpaka hali tulionayo sasa.
Kwa hiyo hapa inaonyesha maduka yameungua, lakini pia kulikuwa kuna magenge ya wafanyabiashara wadogo wadogo wajasiriamali.
Ya, kama ambavyo unaona, katika frame zetu hizo kuna frame 81. Katika frame 81, frame 14 zimeteketea kabisa, hakuna kilichotoka hata kimoja. Na ukitazama katika vizinga hivi vya wafanyabiashara wa nafaka pamoja na matunda viko 95. Kama unavyoweza kuona hakijatoka hata kimoja. Almost kila kitu kimeteketea kwa moto.
Mtazamaji wa Global TV, kama ambavyo unaona frame zimeungua na baadhi ya vibanda vya wamama na wakaka wajasiriamali wadogo dogo wanauza matunda navyo vimeteketea kama ambavyo unaona. Bila shaka haya ni machungwa, kama unavyoona kulikuwa kuna mafenesi hivi na ndizi na matunda tofauti tofauti nayo yameteketea. Hii inaonyesha ishara, matunda haya yanatuonyesha kwamba ni vibanda vya wajasiriamali wadogo wadogo navyo vimeteketea, lakini ukiangalia kwa upande huu hapa zinaonyesha ni nafaka, inaonyesha hizi ni flame za nafaka, lakini ukiangalia kwa upande ule pale kwingine wafanyabiashara walikuwa wanauza majiko kama unavyoona. Kwa kweli ni pigo kabisa, hasa ukizingatia ilikuwa ni eneo lao la kazi humuhumu. Biashara hizi zilikuwa zinalipa kodi bila shaka, wanasomesha watoto, lakini wanajikimu kimaisha, lakini wanalipa kodi. Tunatoa pole kwa niaba ya Global TV kwa wafanyabiashara wote ambao wamepata ajali hii hapa ambayo imetokea. Na mtazamaji, tunaendelea kutafuta walau tupate mjasiriamali hata mmoja mwanamke ili tuweze kusikia naye ana nini cha kusema, lakini pia tuangalie namna baada ya kutokea tukio hili pengine kuna mwendelezo gani, labda wamefikiliwa ama kuna kitu ambacho wameambiwa wanaweza kupata pengine kufidia chochote. Habari mzima, unaitwa nani?
Salama. Mzima. Naitwa Sania
Sania. Sania nani?
Shabani.
Wewe pia ni miongoni mwa wafanyabiashara wa eneo hili.
Na
Unafanya biashara gani?
ya duka la nafaka.
Duka gani? Nafaka. Limeteketea pia?
Limeteketea lote.
Pole. Ulipata taarifa muda gani?
Mida saa 5 usiku.
Saa 5 usiku. Na wewe unaishi maeneo gani?
Madale.
Madale. Kwamba kuna duka lako linateketea ama uliambiwa tu soko kwa ujumla?
Soko linawaka moto.
Kwa hiyo ukachukua hatua gani?
Nikachukua usafiri kaja kuangalia.
Pole sana. Pengine mmezungumza na viongozi wenu?
Ndio.
Wana kitu gani ambacho wamewaambia pengine baada ya kutokea ajali hii?
Wameshatuorodhesha, kwa hiyo tunasubiri nani mambo mengine yanavyoendelea, lakini wameshatusajili katika nani ambao tulikuwa tunafanya biashara hapo.
Okay. Mama, habari?
Nzuri, maraba, asante.
Shikamoo. Pole. Wewe pia ni mfanya biashara eneo hili?
Frame zangu zimeungua, asante.
Oh, pole. Ulikuwa unajishughulisha na nini?
Na saluni, alafu kuna mabucha ya nyama.
Pole sana.
Asante.
Taarifa uliipata ukiwa wapi?
Nyumbani
Nyumbani kwa mida
kwenye saa 7 hivi nilipigiwa simu.
saa 7 za usiku. Na tukio limetokea kwenye saa 5 kwa mujibu wa maelezo ya viongozi wa eneo hili hapa na wafanyabiashara wengine.
Na mimi nimeambiwa hivyo.
Pole sana.
Asante.
Pengine kuna hatua yoyote mmeambiwa itafata pengine na viongozi wenu baada ya tukio hili kutokea?
Yaani baba saizi, mamangu saizi, yani tumechanganyikiwa tu, hatuelewi ni nini kitakachoendelea hapo.
Pole sana. Mungu awatie nguvu.
Amina mama.
Na mtazamaji wa Global TV, hivi ndivyo ambavyo tumefanikiwa kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara wa eneo hili hapa ambao Nao wameweza kupoteza biashara zao kutokana na moto huu mkubwa ambao umetokea usiku wa kuamkia leo tarehe 18 mwezi huu wa pili 2020 hapa soko la Tegeta Nyuki, wilaya ya Kinondoni, jijini Dar es Salaam, ambapo tumefanikiwa kuzungumza na mwenyekiti wa mtaa huu hapa, lakini na wadau mbalimbali. Kama nilivyokuambia, mali nyingi zimeungua, mabucha yameungua, maduka ya nafaka nayo yameungua kama unavyoona hapa. Hii ni alama tosha ikituonesha haya ni mahindi, kama unavyoona haya ni mahindi, lakini pia kuna ulezi, kuna mtama na kadhalika. Hii inaonyesha ni kweli nafaka, maduka ya nafaka yameungua, lakini kama unavyoona upande ule pale tumekuonesha baadhi ya matunda ambayo tumeona yamebakia, masalia ya matunda ambayo nayo yanaashiria kweli wafanyabiashara wadogo wadogo, wajasiriamali wadogo wadogo nao wameweza kupotelewa mali zao. Mimi naitwa Catherine Kahabi, nyuma ya kamera nikiwa na Juma, na kwa updates zaidi endelea kutufuatilia Global TV kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, upande wa YouTube tunatumia Global TV Online, upande wa Twitter tunatumia Global Habari.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea, zinatengenezwa hapa hapa Tanzania, zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote, ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi. Sahau kabisa mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.